Yaani kwa kilichofanywa na uongozi ni sahihi, kwa sababu ukikaa kwanza sana na mchezaji ambaye amekupa mafanikio, then ukaja mafanikio akapotea, ni ngumu sana kukurudisha kwenye mafanikio. Ukizingatia, ukizungumzia mwamba kama Saido, Saido ni mtu ambaye ni mchezaji mzuri sana. Lakini Saido kwa sasa hivi kwa umri wake na age yake sio mchezaji yule wa kumtegemea kwamba ataperform kwenye kiwango kile kile ambapo unamhitaji akabe, unamhitaji ashambulie, unamhitaji akae kwenye nafasi, itakuwa ni ngumu. Simba sasa hivi mchezaji kama Saido anatakiwa apate timu iliyo shine na watu ambao wana muhimu kwa ajili ya nafasi zake. Yeye asimame kama namba 9 au namba 10. Lakini kwa Simba ilivyo sasa hivi, Saido ukimweka namba 9 namba 10 itakuwa ni ngumu, kwa sababu nafasi za kutengeneza zinakuwa ni chache kutokana na watu ambao walioko sasa hivi. Kwa mimi ninachokiona Saido alichokifanya Simba, amefanya kitu kikubwa sana. Na hapo naona uwezo wake kidogo hapo ulipo kidogo unatutia mashaka kwa ajili ya kwenda mbele, kwa sababu Saido kwa sasa hivi ni mchezaji ambaye energy yake imeenda. Tunahitaji tena damu changa ambayo inahitaji mafanikio, changamoto mpya na wachezaji ambao wana kiu ya mafanikio kulingana na hawa tunaowaacha. Naamini tu uongozi wamefanya jambo zuri, ila kikubwa ni kwamba hawa waliowatoa watuletee bora zaidi, kwa sababu sasa hivi ligi yetu imekuwa ligi kubwa, ndio maana unaona ushindani unakuwa ni kubwa zaidi.
Na pengine mashabiki wa Simba wengine wameenda mbali zaidi na kusema kwamba ndio wameshuhudia sengu za kina Saido Ntibazonkiza na kina Luis Jose Miquissone. Moja ya sengu ambayo wanaisubiria kwa hamu yote sana ni sengu ya kusema kwamba wao hawana imani kabisa na Pa Omar Jobe, na hili wameshindwa kuficha hisia zao waziwazi. Shabiki maarufu kabisa K Mziwanda wamesikika wakisema kwamba kama mchezaji ambaye anabidi apewe sengu mapema basi ni Pa Omar Jobe. Pengine wewe ukiwa kama shabiki wa Simba na mdau na mpenzi wa Simba Sport Club, wewe unaona nini kwa hawa ambao wanasema Jobe apewe sengu mapema, au na wewe unampa matumaini ya Jobe kusalia ndani ya msimu wa Simba, na kama akisalia, je, mtapata kile ambacho mnatarajia kutoka kwake?
Pa Omar Jobe nadhani amekuja dirisha dogo. Wakati anaingia Simba dirisha dogo, Simba yenyewe ilikuwa na mtu kama Baleke, Fili, lakini naamini walioachwa na aliingia ni tofauti. Bora angebaki Baleke na Fili kuliko Omar Jobe. Jobe naamini hata kama huko alikotoka wanasema alikuwa hachezi zaidi ya miezi miwili mitatu, lakini bado alikuwa Jobe ana nani? Jobe alikuwa bado ana matatizo kama unavyomuona. Kuscore inakuwa ni shida kwa sababu mtu anatengenezewa nafasi, lakini kufunga kwake ilikuwa ni ngumu, kwa sababu unamuona Saido alikuwa anafunga, unamuona kama mtu kama Baleke anaondoka na goli 7, lakini Omar Jobe amekuja hakuna anachokifanya. Ndio maana mimi nikaona tu kwamba uongozi walichokifanya ni sahihi kabisa.
Na mwalimu Benchika Abdelhaki ambaye naye alifurushwa virago katika ndani ya Simba, yeye ndo alisema kwamba maseko walikuwepo hivi sasa hawatoshi baada ya kumalizika kwa mashindano ya Mapinduzi ambapo mlipoteza mbele ya Mlandege ya kule Zanzibar. Alisema kwamba haridhishwi na kiwango cha mpachika mabao Jean Baleke pamoja na Moses Phiri Generali, na ikapelekea uongozi kwenda kutafuta silaha mpya, na ambapo tumeshuhudia Fred Michael Kouablan funga funga kituo katika viunga vya Msimbazi na hapa Omar Jobe. Pengine nani wa kulaumiwa katika hili, kwa maana skoti ya Simba imeshindwa kutafuta watu sahihi kwa kipindi sahihi?
Simba ndani ya misimu mitatu iliyopita hatuna watu sahihi wa kufanya usajili, kwa sababu unazingatia kwamba tumesajili zaidi ya wachezaji 52 ndani ya miaka mitatu, lakini kwenye usajili wa miaka mitatu watu 52 tumepata watu wanaingia kwenye kikosi watu watatu, ambaye kuna Chemaloni, kuna Ayubu, pia kuna Fabrice Ngoma. Lakini hao wengine wote waliokuja ni watu wa kuja na kuondoka, kwa sababu hawakizi vigezo vya Simba. Wamekuja kipindi ambacho Simba inahitaji wachezaji wakubwa ambao ni professional. Ukizingatia mfano kama Chama, Chama ni mzuri, lakini Chama kwa sasa hivi anakutana na changamoto kutokana na watu wanaokutana nao hawampi ile nafasi ya kucheza kwamba tucheze mpira. Yeye anaweza kawa na uwezo, lakini kama unaocheza nao uwezo ni mdogo, haiwezi ukafanya chochote. Kwa mimi ninachokiona tu kwamba Jobe huyu Kouablan uwezo wao bado uko chini. Kinachotakiwa tufanye mchakato, tuangalie wachezaji wakubwa wazuri, na wachezaji wapo wazuri tu. Shida ni kwamba sisi tunafanya mambo kwa ajili ya kufurahisha watu, lakini sio kwa weledi. Ukizingatia Jobe na Kouablan wamesajiliwa, nadhani hakufanywa hata scout. Ni kwamba tulikuwa tunahitaji mastriker, ndio maana akaenda kuchaguliwa wakaletwa, lakini sio kwamba ni wachezaji waliofuatiliwa wakaonekana wana uwezo mkubwa hali ya juu. Hapana, ni wachezaji wametafutwa kwa muda mfupi kwa ajili ya kukizi mahitaji ya kocha aliongea kwamba anahitaji mastriker, lakini si kwamba ni wachezaji waliofuatiliwa wakafanyiwa vizuri Waangalie kwamba ni wazuri na wanahitaji kuisaidia Simba kwenda mbele. Nadhani hiyo ndio kitu ambacho tumefeli.
Lakini ukienda kwa Fred Michael Kouablan, ukienda katika ardhi ya Kenneth Kaunda kwa maana ya Zambia, ndio mfungaji bora mpaka sasa, top scorer magoli 15. Simba inamchukua dirisha dogo na ligi imeisha magoli 15. Pengine Simba profile ya Fred Michael Kouablan iliwatisha kwa kuangalia table ya score sheet ya nchini Zambia, na ikasema kwamba huyu akija kwetu pia atafanya makubwa, na so far zaidi ya magoli 8 katika mashindano yote msimu huu, kaingia dirisha dogo, ni kama kuna kitu kakionesha, iliwapo kwamba wengi hawaridhishwi na staili yake ya kucheza uwanjani. Pengine wewe unasema pia naye thank you imkute au naye apewe muda.
Unajua, ukizingatia kuhusu kufunga goli 14 msimu uliopita Saido alikuwa ameachwa na Mayele goli 7. Akaja akafunga mechi moja goli 5, akafunga mechi moja goli 2. Akafunga kwenye hizo mechi mbili amefunga goli 7. Kwa hiyo huwezi kuzungumzia sana kuhusu kufunga. Je, anafunga magoli muhimu katika timu? Ndio maana mimi ninachokiona kwamba ni wachezaji kweli ni mzuri, anaweza kufunga, lakini kwa timu kama ya Simba ule nadhani atuache kidogo, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza kufunga goli moja kwa nafasi 5. Sasa atakuwa hakuna. Unapoenda hata mfano klabu bingwa inahitaji nafasi 2 uwe mweka moja kwenye wavu. Sasa ukihitaji nafasi 5 uweze kuweka mpira kwenye wavu, itakuwa hatusaidii chochote. Unaangalia mfano kama Yanga msimu huu, Yanga hawana ule striker kusema kwamba ni namba 9 pase kama Mzize ambavyo amekuwa, lakini Yanga alikuwa na watu ambao wanaweza kuscore, nafasi wanaweza kuzitumia. Ukiangalia Yanga alikuwa na Stephane Aziz Ki, walikuwa na Max Nzengeli Mpiana, walikuwa pamoja na huyu aliongezeka Gwede, japo sio kwamba alisaidia Yanga kivile, lakini alikuwa ni mchezaji ambaye anaweza kufunga. Walikuwa na mchezaji huyu wao Mudathir Yahya alikuwa anafunga, Pacome Zouzoua. Kwa hiyo ni kwamba ni timu ambao haitegemei mtu mmoja, lakini wanatengeneza nafasi kutokana na timu wanaocheza nao na watu wanaokutana nao. Kwa hiyo kinachotakiwa si kwa sababu uwe na namba 9, kinachotakiwa ni timu iwe na muunganiko kuanzia nyuma mpaka mbele. Nadhani timu hapo ndio itakuwa ina perform vizuri.
Kwa maana hiyo kwenye ligi kuu Young Africans wakifunga magoli 71 tu na wakiruhusu magoli ya kufungwa 14 wakiwa na point 80, na kwenye mashindano yote kama kumbukumbu zangu zitakuwa sahihi wamefunga magoli 104. Hawa ni Young Africans. Lakini ukiangalia msimu uliopita Simba licha kumaliza nafasi ya pili, lakini ndio waliongoza kwenye ufungaji bora goli 75. Kwa goli 75 unazungumzia magoli 10 na magoli kama sikosei 10 ya Moses Phiri, magoli mengine 10 ya Jean Baleke, magoli 10 ya John Raphael Bocco, magoli 9 ya Pape Ousmane Sakho. Kwa ni kama goli 39 hapo unazoongelea. Lakini wote tukiangalia kwamba Bocco kuna muda alitoka kwenye kikosi, Sakho aliuzwa kwenda Ufaransa, Baleke na Phiri dirisha dogo ametolewa kwa Simba. Kwa ni kama Simba wenyewe walijipiga mkuki kwa kuyatoa magoli, wameyatawanye, huku wapinzani wao wakiongeza nguvu na kupata magoli mengi zaidi. Na Simba kwenye miaka hivi karibuni ni kama wamekuwa kiumba kwenye dirisha la usajili. Pengine wanasema kwamba tangia aondoke Zakaria Hans Poppe, Simba ilikuwa haifanyi vyema sana na imempelekea mpaka mwenyekiti wa Simba Mohamed Dewji naye kurudi kwenye nafasi yake. Pengine tutegemee usajili wa maana kuanzia hivi sasa, maana mwenye timu yake boss Mohamed Dewji amerejea tena.
Kurudi kwa Mohamed kunaweza kaa kuna matumaini, lakini kikubwa ninachokiona kwanza wawe na watu ambao wanajua kusajili, si kwa sababu tu kwamba mtu ana kitengo akasajili, hapana. Sasa hivi ukizingatia kwamba kuna mtu anaitwa CEO, alikuwa CEO wa zamani, hapana,
Barbara Gonzalez. Mazingizo. Magoli, Canisius magoli.
Magoli alihusika kuleta wachezaji mfano Chama, Lali Bwalia, alimleta Tadeo Lwanga, Inonga Baka, lakini aliondolewa kwa sababu ya haya maneno ya watu kwamba Magoli alikuwa hivi, Magoli alikuwa hivi, lakini ni mchezaji, ni mtu ambaye alituletea wachezaji muhimu sana.
Ndio.
Kwa hiyo waliingia watu kama mfano huyu nani wetu anaitwa nani huyu ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa bodi Tuageni.
Nani? Sari Mtayalieni.
Alikuwa anafanya usajili, lakini mimi naamini Tuageni hana uangalizi mzuri wa wachezaji, kwa sababu ametusajilia wachezaji ni wengi, lakini hakuna mchezaji ameperform hata mmoja. Angalia kipindi Babla anaondoka, alituletea Sadio Kanouté, alituletea Pape Sakho, alituletea na huyu Inonga Baka Varane, alituletea na pamoja na nani huyu aliondoka, huyu Sekatu aliondoka Baleke.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani kwamba kuna watu ambao Simba wanakuja kufanya yani ni kama uhuni, kwa sababu ukizingatia sasa hivi Simba pale ilipo haihitaji watu wengi kwa ajili ya kusajili, inahitaji watu wa maana. Scout tulimleta, lakini scout alikuwa analeta majina ambayo yanakizi kuja kucheza Simba, lakini wakija wanaambia bwana, hela hii hatuna, tunahitaji mchezaji kiasi hiki. Pacome Zouzoua aliletwa na huyu scout wetu, akamleta Max Nzengeli Aturu Yao Kouassi, lakini viongozi wa Simba wakasema hawahitaji wachezaji wa bei hiyo, wanahitaji wachezaji wa bei kadhaa. Kwa hiyo ilikuwa hatuwezi kupata mchezaji mzuri kwa hela tuliokuwa tunaiweka. Mfano kama sasa hivi unazungumzia walimrudisha Miquissone kuja kutoka Al Ahly.
Yeah. Al Ahly.
Analipa mshahara milioni 52. Zeni bonus akifunga goli anapata dola 100. Kwa hiyo ni maana akitoa assist anapata dola 100.
Na kitoa sisi.
Kwa hiyo ni maana ni mchezaji ambaye ametengenezewa mazingira ya ukubwa, lakini hakurudisha ule ukubwa ambao tuliuona wakati anaondoka. Nadhani kwamba waliendelea kutembea na mzimu uliopita kuliko kusajili wachezaji ambao wanakuja kuisaidia Simba. Kama sasa hivi mimi kwa thank you ya Miquissone naona ni sahihi, kwa sababu kwa uchezaji wake na ni mchezaji anayekaa benchi alafu analipa milioni 52 inakuwa haipendezi. Kuna wachezaji wadogo ambao wanaweza kuja kufanya kazi na ukalipa mishahara kawaida tu. Wameenda na talent, wamemleta mchezaji mzuri, wamemwangalia na anakuja anafanya kazi vizuri. Kwa hiyo mimi ninachokiona tu kwamba kinachotakiwa sasa hivi twende kusajili, si kimaneno, tusajili kwa ajili ya timu, tusajili kwa ajili ya kumsikiliza mwalimu. Kama sasa hivi Simba haina kocha, bado hawana benchi la ufundi kwa sababu benchi la ufundi limeondoka. Kinachotakiwa kwanza, angekuja kocha kwa ajili ya kufanya analysis kwa ajili ya timu, kwa ajili ya kusema anahitaji nini, anamtaka nani, nani aondoke, nani aingie. Kwa hiyo ninachokiona mimi kwa sasa hivi viongozi wawe makini kwa ajili ya huu msimu, na wasije wakafanya wanafukuza wachezaji na kuwapa thank you alafu wanatuletea wale wale ambao wanatuondoa, inakuwa wanaturudisha nyuma. Uniangalia sasa hivi kama Yanga hahitaji wachezaji wengi. Yanga inajazia timu. Yanga sio kwamba inajenga timu, Yanga inaboresha timu. Ukiangalia Yanga kwa sasa hivi kuanzia nyuma imekamilika, beki zimekamilika, golikipa, kiungo, ni kwamba wanahitaji tu watu wa kuwapushi, lakini Yanga imekamilika kuanzia nyuma mpaka mbele.
Hapo Richard umezungumzia kocha, tutarudi hapo. Kwanza katika maelezo yako ulimtaja Salim Abdallah Muhena Try Again kwamba kuna vitu kwa anafanya sio sahihi. Unafikiri Try Again mamlaka kukaa pale alipewa na nani kuwa mwenyekiti wa bodi?
Yule anateuliwa na mwenyewe Mohamed Mo.
Alimpa Mo. Sasa kama Mohamed Dewji Mo aliona kwamba Try Again aende vinavyotaka yeye, kuna ukienda kwenye memorandum of articles, memorandum of association na article of association ibara ya 40 inampa haki Mo kwamba ya kutengua uteuzi ambao ameufanya kwamba akiona mambo yanaenda vibaya, lakini Mohamed alimwacha Salim Abdallah aende, na licha ya Salim kujiuzuru kamrudisha kwenye kuwa mjumbe wa bodi. Pengine ukifikiria kwa hapa wewe unaona nini?
Nilichokiona alipewa majukumu ambayo hayawezi, kwa sababu Mohamed pia ni mtu wa mambo mengi, ni mtu wa biashara, hata Tanzania kukaa ni muda mchache sana. Kwa hiyo alichokifanya ni kumpa nafasi afanye kile ambacho anakijua na anakiweza. Kwa hiyo alichokiona kwamba hapa ninakoelekea tutazidi kudidimia, ndio maana akafanya maamuzi kumrudisha kuwa mjumbe wa bodi, naye akasimama kama mwenyekiti wa bodi. Mimi naona ni sahihi kwa sababu ili umhukumu mtu umpe nafasi. Kwa hiyo amepewa nafasi, ameonekana hawezi kuitendea inavyostahili. Kwa hiyo mimi ninachokiona tu pale alipo Mohamed ndio mtu mwenye maamuzi, kwa sababu hata wakati tunafanya usajili misimu mitatu iliyopita ilikuwa ni kwamba anafanya usajili, anatoa hela mfukoni na kuletewa kabisa CV za mchezaji na kuletewa mchezaji mwenyewe, lakini huyu Mohamed nani huyo sio wetu aliyopita, ilikuwa yeye ni kwamba unajua kuna kitu cha kuagiza na kitu cha kwenda mwenyewe. Yeye alikuwa anaagiza, na naamini kwamba Abdalla Twageni sio mtu wa mpira, ni mtu wa biashara. Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba lazima afanye vile ambavyo watu wanataka afanye.
Salim Muhena.
Kwa hiyo mimi ninachokiona kwamba Mo alichokifanya ni sahihi, kwa sababu Mohamed Dewji Mo tangia 2003 mpaka leo yuko na Simba, amepitia mengi changamoto tangia umri wake ni mdogo mpaka sasa hivi amekuwa ni mtu mzima. Kwa hiyo yeye anaijua Simba vilivyo. Kwa hiyo Abdalla Twageni alichokifanya Mo ni sahihi tu kumweka pembeni ili awe msaidizi wake, si wa kufanya maamuzi, kwa sababu Mohamed Dewji yeye muda mwingi ni mtu wa kutoka Tanzania na kuwa kwa muda mfupi sana.
Na hapo ulizungumzia kuhusu yana na technical bench, benchi la ufundi. Mechi za mwisho Simba ilimaliza na Juma Mgunda. Kwa kumalizia kwamba Juma Mgunda, unaona je, atoshi kuelekea Simba msimu ujao akiwa kama kocha mkuu, kwa maana kwamba tuamini sasa katika kuwekeza katika wazawa, tuchukue mshahara wa Benchika tumpe Mgunda, tumwache afanye kazi.
Mgunda ni kocha, kwa sababu ukitaka kuzingatia kwamba Mgunda ni kocha, angalia Coastal Union alitoa chini mara ngapi. Angalia wachezaji ambao wamewainua wakapanda juu mpaka sasa hivi tunaona ni wachezaji wakubwa wanacheza ligi kuu. Mfano Sopu, mfano Bakari Nondo Mwamnyeto, kuna beki mwingine huyu ambaye tulikuwa naye anaitwa Ibrahim Ame.
Ibrahim Mohamed.
Kuna winga mwingine Ayubu Lianga. Kwa hiyo ni wachezaji wengi, Ruben Yanga ni watu ambao tumeona wanacheza mpira mpaka sasa hivi.
Ruben Yanga.
Kwa hiyo Mgunda sio kwamba sio kocha, Mgunda ni kocha mzuri, lakini sema hakupewa nafasi, pia hakupewa vile vinavyostahili kupewa ili kama kocha afanye kazi. Naamini kwamba wakienda kwenye nia ya kusema kwamba Mgunda awe ni kocha mkubwa, wakimtimizia kila mahitaji yake, ni kocha mzuri. Lakini pia vile vile namlaumu Mgunda kwamba hana msimamo wa kusema kwamba mimi nipewe timu kama kuiendesha kwa muda, si kwamba nipewe kama kocha. Unajua ukiwa kwenye kazi yako lazima uwe na msimamo. Kama yeye kila siku anakubali kuwa kocha msaidizi wa kuiokoa timu sehemu fulani kupeleka sehemu fulani, lazima pia na viongozi wa kuchukulia kama huyu hana msimamo, lazima tumfanyeje, tumpelekeshe tunavyotaka. Kwa hiyo yeye kama yeye angekuwa na msimamo kwamba mimi mnanihitaji nifanye kazi, nipeni mkataba nifanye kazi, tuendane kwa maelewano. Nikishindwa na timu nitaondoka. Lakini ukishampa mtu kwa kocha wa muda anaweza akafanya vizuri, lakini hawezi kufanya vizuri kama hana mkataba. Kwa sababu sasa hivi Mgunda alikuja zaidi ya mara mbili, lakini anakuja kama kocha msaidizi wa kumalizia msimu na kuiachia timu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ninachokiona Mgunda mwenyewe msimamo wake ndio unapomfikisha hapo alipo.
Na ukiangalia nini scenario ya Mgunda ni kama ya Julio ambaye kila mara sema kwa vibaya inamchukua kocha mpito ka vizuri inamtoa. Sasa tutoke hapo. Hebu waage mashabiki wa Simba na waambie chochote kuelekea msimu ujao ambaye hivi sasa mnajikita katika kutoa thank you, kuleta vyuma vipya na kwenda pre-season, na huku mkifikiria mechi yenu ya ngao ya jamii ambayo mtacheza nusu finali dhidi ya watani zenu Da Young Africans.
Mimi ninachokiona tu kwamba kwa sasa hivi tuwape viongozi muda wa kufanya kile ambacho wamekusudia, kwa sababu sasa hivi tupo kwa ajili ya kutoa thank you. Ile itakapokuja welcome tutajua kwamba hiki kinachotoka na kinachoingia ni sawa, lakini mimi naamini.